Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watoto zaidi ya 100 hawajulikani walipo DRC, huku vifo vikiendelea kuongezeka baada ya mlipuko wa volkano kutokea mwishoni mwa wiki. Baraza la kijeshi la Mali limewaondoa rais na waziri mkuu wa Mali baada ya nchi hiyo kuingia katika machafuko leo. Dunia yasherehekea siku ya Afrika hivi leo kwa matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tunaanza na habari zetu kuhusu zaidi ya watoto 100 wajulikani walipo na vifo vinazidi kuongezeka nchini DRC baada ya mlipuko wa volkano mwishoni mwa wiki. Mwandishi wetu Austere Malivika anafuatilia kwa karibu taarifa hii na hapa anatuarifu.
Hali ya wasiwasi na kuhangaika inayoendelea hapa Goma na wilaya ya Nyiragongo kufuatia kupotea kwa watoto na kuongezeka kwa idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa volkeno wa Nyiragongo Jumamosi. Mashirika ya kiraia na yenye kutetea haki za binadamu yanasema bado juhudi za kutafuta watu na watoto zinaendelea.
Sasa hapa kuna uwezekano kuwa watu karibuni 20 kwa muda sasa, karibuni 20 na kupita hata 20 ambao wamepotea na hatujui wako wapi, na wengi wamefariki, na pia wale ambao watoto ambao wamepotea wanapita kiasi ya karibuni 100,000 ambao hawajajulikana. Kila jamaa iko inatafuta mtoto wake, haija bado mpata.
Huku haya yakiendelea, hali ya mjini Goma ni mbaya kutokana na kukosekana kwa umeme na maji, hali inayofanya watu kutembea umbali mrefu sana kutafuta maji kwa matumizi ya kawaida.
Volcano ilitomboka. Nyiragongo ikisha kutomboka tokea siku ya posho, ikavunja ma installation yote ambayo Mercy Corps alikuwa anatia bushara, na nawaza sasa moto ililunguza na manani matio yote, na ile kulunguza batio kunaleta uhaba nani ya maji hapa mjini Goma na kando kando.
Hakuna mai, natafuta msaada wa kutupelekea kule mai, watoto habanawe leo kufula vilalio hatupate mai.
Hadi tukienda hewani, shirika linalohusika na volkeno limeomba wananchi kuwa watulivu, kwani uchunguzi zaidi unaendelea, japokuwa kuna mitetemeko inayoendelea kusikika mjini kote na kuangusha nyumba za watu. Katika maeneo mengine umeme hakuna pamoja na maji. Wanawake, watoto wanalazimika kutembea na jerikani mitaani kutafuta maji, huku wakiomba serikali yake Felix Tshisekedi kuwajibika kwa haraka, kwa sababu endapo wataendelea kukosa maji inaweza kusababisha janga. Wakati ambapo tunazungumza, bado tetemeko zinaendelea katikati ya mji na watu kuwa na hofu na wengine kulazimika kutoroka nyumba zao. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukran Malivika kwa taarifa hiyo, na bila shaka utaendelea kufuatilia kutuletea yale yanayojiri huko DRC. Baraza la kijeshi la Mali limewaondoa rais na waziri mkuu wa Mali baada ya nchi hiyo kuingia katika machafuko leo kufuatia maafisa wa jeshi waliokasirika kuwakamata viongozi hao mapema katika taifa hilo maskini la Afrika Magharibi. Maafisa wa jeshi walichukizwa na mabadiliko ya serikali na hivyo kuwatia mbaroni Rais Bah Ndaw na Waziri Mkuu Moctar Ouane na kuwapeleka katika kambi ya kijeshi ya kati nje ya mji mkuu Bamako saa kadhaa baada ya wanajeshi wawili kupoteza nafasi zao katika mabadiliko hayo ya serikali. Wawili hao walikuwa wanaongoza serikali ya mpito ambayo iliwekwa kufuatia tishio la vikwazo vya kieneo mwezi Agosti, na hatua ya kushikiliwa Jumatatu imeongeza hofu ya kutokea mapinduzi ya pili. Katika taarifa yao ya pamoja, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wametoa wito wa kuachiliwa haraka bila masharti kwa viongozi wa kiraia wa Mali. Jumuiya ya kimataifa imetupilia mbali mapema hatua zozote za kutaka kuwalazimisha au kuwataka kujiuzulu. Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na ECOWAS pia zimetia saini taarifa hiyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ujumbe wa ECOWAS utaenda Bamako leo.
Katika habari nyingine, watu kote ulimwenguni wanasherehekea Siku ya Afrika, tukio linalofanyika kila mwaka kuadhimisha taasisi ya Umoja wa Afrika OAU ilipoanzishwa kabla ya kuanzishwa kwa AU. OAU iliundwa katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa mwaka 1963. Nchini Zimbabwe, Rais Emmerson Mnangagwa anazindua sanamu ya Nehanda Charwe maarufu kama Mbuya Nehanda aliyeongoza mapinduzi katika miaka 1800. Umoja wa Afrika umekuwa ukishirikiana mambo ya kweli ya kuvutia ya kila nchi wanachama 55. Nchini Kamerun, umoja huo umeangazia uvumbuzi wa kijana ambaye anaboresha fursa ya upatikanaji wa huduma za afya nchini humo. Katika ujumbe wake, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisisitiza haja ya enzi kuu ya mataifa ya Afrika. Anasema kama mataifa ya Afrika tunataka kujisaidia wenyewe na sio kuambiwa nini kizuri kwa ajili ya nchi yetu. Tuelekee huko Tanzania ambapo wananchi visiwani Zanzibar wamekuwa na maoni tofauti baada ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuonesha kasoro katika matumizi na ubadhirifu wa fedha za umma kwenye sekta mbalimbali za serikali, baadhi wakieleza kuwa ripoti hiyo ni kipimo kwa Rais Mwinyi katika usimamizi wa fedha za umma na nidhamu ya matumizi serikalini. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Tangu kutoka kwa ripoti ya CAG huko Zanzibar na kubainisha upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 5 fedha za Kitanzania ambazo hazijulikani zilipo, mijadala mingi imeibuka hasa juu ya usimamizi wa fedha za umma. Baadhi ya taasisi na wizara ikiwemo ya kilimo pamoja na jeshi la magereza ni miongoni mwa maeneo yaliyonyoshewa kidole katika ripoti hii, huku tabia ya baadhi ya taasisi kutotoa ushirikiano kwa ofisi ya CAG ikionekana kuendelea kuota mizizi.
Hesabu ya mapato ya matumizi ya fedha za kigeni, forex account, hesabu ya malipo ya mikopo, sinking fund accounts, hesabu ya makusanyo yanayotokana na malipo ya visa, CRB account, visa collection. Mheshimiwa Rais, kama haya ni malipo ya fedha za kigeni, mfumo wetu tuliokuwa nao hauonyeshi. Tusijidanganye Mheshimiwa.
Katika mitaa ya Unguja visiwani Zanzibar, ripoti hii imeibua maoni tofauti, miongoni wakiamini hii itakuwa ni kipimo kwa Rais Mwinyi katika usimamizi wa fedha za umma na nidhamu katika matumizi ya serikali.
Sasa ni wakati mwafaka pale ambapo jana amethibitisha ya kwamba CAG imemkabidhi ripoti ambayo ina mapapa wakubwa ambao wameziiba fedha za serikali na wamezitumia ilivyokuwa sivyo. Na sasa tunasubiri yale maneno ambayo alikuwa akisema ya kwamba atawachukulia hatua, lakini huku nyuma alikuwa akishasema kwamba hatofufua makaburi. Sasa tuone hizi kauli mbili.
Kishachukua mtu milioni 100, 200 kishatia ndani, ina maana awamu inayoingia wao inakwenda mbele tu, haiwaulizi tena kwamba huku nyuma tatizo ni nini, kwamba mpaka fedha hii yeye kishafika pale anaingia katika awamu, basi anakwenda mbele, lakini nyuma kuna majeraha. Sasa majeraha yale ambayo yamezoeleka, kwa hivyo kila anayeingia pale, mtendaji wa serikali, nachukua changu, najua serikali inayokuja hainiulizi.
Lakini wengine wanataka serikali iwe na mkono mrefu kuwafikia wanaofuja fedha za umma, kwani ubadhirifu unaofanywa unakwamisha pakubwa utolewaji wa huduma muhimu kwa jamii.
Bilioni 5 hazipo. Bilioni 5 kwa hivi hivi ni pesa nyingi sana, hususan ukizingatia na nchi yetu. Nchi yetu ni ndogo, watu wake ni kidogo, uchumi wetu ni mdogo. Sasa ukiambiwa bilioni 5 kwa mtu wa kawaida si pesa ndogo.
Jue ni nani ambaye amehusika na hili swala, sababu ukiangalia kama hospitali kuna upungufu wa dawa, madawati na vitu vingine chungu mzima ambavyo vinahitajika. Pesa hii kwa kama Zanzibar ingekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo kwamba ingenyanyua wananchi wa Zanzibar kwa sasa hivi.
Hata hivyo, Rais Hussein Mwinyi ameeleza kuwa atachukua hatua kwa yote yaliyoibuliwa katika ripoti hii na kusisitiza kuwa ili kuyafikia malengo katika kujenga uchumi wa bluu, uwajibikaji na usimamizi madhubuti wa fedha za umma ndio msingi utakaofanikisha hilo.
Kwamba sura tunayoipata hapa ni kwamba fedha nyingi za serikali zinapotea, na kwa maana hiyo tukiendelea na utaratibu huu hatuwezi kuijenga nchi. Tutachukua hatua, kwa ufupi niseme hivyo, tutachukua hatua kali dhidi ya wote waliohusika na mambo haya ili swala hili lisijirudie tena.
Aidha, Rais Mwinyi ameagiza mashirika na taasisi zote ambazo hazikukaguliwa na CAG kwa kushindwa kutoa ushirikiano, CAG aende kuzikagua mapema iwezekanavyo na kuwasilisha ripoti zao. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Misri Abdul Fattah al-Sisi wamejadiliana kuhusu mzozo wa bwawa kubwa la kuzalisha umeme la Ethiopia. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi zao. Kwa njia ya simu, marais wote wamejadiliana pia mkataba wa amani wa Gaza uliosimamiwa na Cairo. Ikulu ya Marekani imesema kwamba Rais Biden anatambua wasiwasi wa Misri kuhusu matumizi ya maji katika mto Nile. Amesema Bwana Biden amesisitiza umuhimu wa Marekani katika kufikia makubaliano ya kidiplomasia ambayo yatapelekea kukidhi mahitaji halali ya Misri, Sudan na Ethiopia. Taarifa kutoka kwa rais wa Misri iliyonukuliwa na shirika la habari Reuters imesema marais wote wamekubaliana kuimarisha juhudi zao za kidiplomasia katika kipindi kijacho kwa lengo la kufikia makubaliano yanayosimamiwa haki ya maji na maendeleo ya pande zote.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuhusu vikwazo dhidi ya Belarus, ikiwa ni pamoja na marufuku ya ndege za nchi hiyo kutumia anga na viwanja vya ndege vya nchi 27 wanachama wa umoja huo kwa sababu ya kuilazimisha ndege iliyokuwa ikitokea Ugiriki kuelekea Lithuania kutua kwa ghafla ili kumkamata mwandishi wa habari mkosoaji wa serikali. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wametaja tukio hilo la Jumapili kama utekaji nyara wa wazi wa ndege ya Ireland ya kampuni ya Ryanair na kumtaka mwandishi habari Roman Protasevich aachiliwe mara moja. Protasevich ni mkosoaji mkubwa wa rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Kufikia mwaka jana, idadi ya watu ambao walilazimika kuhama makazi yao na kuwa wakimbizi ndani ya nchi zao kwa sababu ya majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa iliongezeka na kuwa ya juu zaidi angalau ndani ya mwongo mmoja uliopita. Hiyo ni zaidi ya mara tatu ya watu waliohama makazi yao kutokana na vita na vurugu. Kwa mujibu wa kituo kinachofuatilia masuala ya wakimbizi wa ndani, watu waliohama makwao kwa sababu ya matukio ya hali ya hewa waliongezeka na kufikia milioni 30.7, ambayo ni sawa na asilimia 75 ya wale waliohama ndani ya nchi zao. Jumla ya watu milioni 55 walilazimika kuhama makwao kufikia mwishoni mwa mwaka jana. Maafisa kwenye pwani ya mashariki mwa India wanawahamisha zaidi ya watu milioni 1 kuwapeleka kwenye maeneo salama, wakati kimbunga kikubwa kilichopewa jina Yaas kikikaribia siku chache baada ya dhoruba nyingine kupiga eneo hilo. Idara ya utabiri wa hali ya anga ya India IMD imesema kimbunga Yaas kilionekana kikiongezeka nguvu kwenye guba ya Bengal na kwamba kitagonga majimbo ya mashariki ya Odisha, Bengal Magharibi na hata Bangladesh kufikia kesho Jumatano. Maafisa walianza kuwahamisha watu kwa kutumia magari na maboti na kuwapeleka kwenye majengo ya serikali, shule na majengo mengine ambayo yanaweza kustahimili mtikisiko. Na mwanasheria mkuu wa taifa dogo la Pacific la Samoa amesema leo Jumanne kwamba kuapishwa kwa waziri mkuu mteule Fiame Naomi Mata'afa na mawaziri wake katika hema nje ya bunge hapo jana ilikuwa ni kinyume cha sheria na katiba. Savalenoa Mareva Betham Anadel aliambia televisheni ya New Zealand kwamba wale waliohusika katika hafla ya chama cha First cha Fiame watafunguliwa mashtaka. Samoa ilitumbukia katika mgogoro wa kikatiba Jumatatu wakati Fiame ambaye alishinda uchaguzi mwezi uliopita alifungiwa nje ya bunge, huku kiongozi huyo wa zamani akisema alikuwa amebaki madarakani.
Naam, ulikuwa unatizama habari nyingine kutoka kwingineko ulimwenguni. Kwa hivi sasa basi tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na habari za afya na vile vile taarifa za michezo. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule kuna matangazo mengine ya televisheni. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Wiki hii nzima kwenye Duniani Leo tukishirikiana na BAL tunakuletea michuano ya basketball barani Afrika BAL. Usikose. Yeah.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kuna kazi kubwa inayohitajika ili kurudisha hali ya kuaminiana kati ya Waisrael na Wapalestina baada ya mapigano huko ukanda wa Gaza na ghasia zilizotokea kwenye ukingo wa Magharibi na Jerusalem. Akizungumza mjini Jerusalem baada ya kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ameahidi kufanya kila awezalo kukusanya misaada ya kimataifa ili kusaidia katika kuikarabati Gaza, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba kundi la Hamas halitofaidika kutokana na juhudi hizo. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi juu ya ziara ya mwanadiplomasia wa juu wa Marekani huko Mashariki ya Kati.
Waziri Blinken alikutana na Rais Mahmoud Abbas wa Palestina mjini Ramallah hii leo, ikiwa sehemu ya ziara yake ya Mashariki ya Kati kwa lengo la kuimarisha makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Palestina. Kabla ya kuwasili Ramallah, mkuu wa diplomasia wa Marekani alikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa ulinzi Benny Gantz na waziri mwenzake wa mambo ya nje Gabi Ashkenazi. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa pamoja na Netanyahu, Blinken anasema ziara yake hii ya Mashariki ya Kati ina malengo mane: kuihakikishia Israel kwamba Marekani inajali usalama wake, kuanzisha kazi za kuleta utulivu na kupunguza mivutano kati ya Waisrael na Wapalestina, kuzungumzia msaada wa dharura na kazi za kuikarabati Gaza na kujenga upya uhusiano na wananchi wa Palestina na serikali yao.
We need to work to expand opportunity for Palestinians in Gaza and in the West Bank, including by strengthening the private sector, expanding trade and investment, and other means.
Wakati huo huo, tunahitaji kupanua nafasi ya kazi kwa Wapalestina huko Gaza na Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na kuimarisha sekta binafsi.
Assistance and investment like these will help foster a more stable.
Ziara ya Blinken inafanyika wakati makubaliano ya kusitisha mapigano yanaheshimiwa, lakini mivutano kati ya Waarabu na Wayahudi inatokota ndani ya Israel na maeneo mengine ya Wapalestina yanayokaliwa. Tukio mojawapo ni kuuliwa kwa Mpalestina alfajiri ya hii leo na polisi wa Israel kwenye mji wa Ramallah, ukingo wa Magharibi, na ndio maana Blinken anasema kuna kazi kubwa inayohitajika kufanywa kuweza kurudisha utulivu na amani.
There's a lot of hard work ahead to restore hope, respect, and some trust across communities.
Kuna kazi nyingi na ngumu za kufanya zinazotusubiri ili kudumisha tena matumaini, heshima na uaminifu kati ya jamii zote, kwani tumeshuhudia kilichoweza kutokea na ninadhani inatulazimu sote kuimarisha juhudi zetu maradufu ili kuhifadhi amani na kuimarisha maisha ya Waisrael na Wapalestina.
But we've seen the alternative, and I think that should cause all of us. I think that should cause all of us to redouble our efforts to preserve peace and improve the lives of Israelis and Palestinians. But
Swala kuu walilojadili pia viongozi hao lilikuwa jukumu la Iran kwenye amani ya Mashariki ya Kati na kurudi kwa Marekani kwenye mkataba wa kimataifa wa nyuklia pamoja na Iran na JCPOA. Waziri Mkuu Netanyahu bado anapinga Washington kurudi kwenye mkataba huo.
The second point is naturally is Iran. We discussed many regional issues, but none is greater than Iran.
Swala la pili bila shaka ni Iran.
And I can tell you that I hope that the United States will not go back old JCPOA, because we believe that that deal paves the way for Iran to have an arsenal of nuclear weapons with international legitimacy.
Tulijadili masuala mengi ya kikanda, lakini hakuna lililokuwa kubwa kuliko Iran. Ninaweza kuambieni kwamba nina matumaini Marekani haitorudi kwenye mkataba wa zamani wa nyuklia kwa sababu tunaamini huo mkataba unafungua njia kwa Iran kutengeneza silaha za nyuklia kwa kuhalalishwa na jumuiya ya kimataifa.
Wachambuzi wanasema Blinken anakabiliwa na changamoto kubwa, kwani matatizo ya msingi ambayo hayakuweza kutanzuliwa mwongo mmoja uliopita yameongezeka kutokana na siasa kali za mrengo wa kulia kwenye utawala wa Israel na mgawanyiko miongoni mwa Wapalestina na nchi za Kiarabu.
Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Na leo katika makala ya afya tunaelekea nchini Tanzania ambapo tunakuarifu kuwa miongoni mwa mikakati ya taifa hilo ni kuwa na madaktari bingwa katika utoaji wa huduma za afya za kibingwa. Tija ya mkakati huo imeanza kuonekana kwa baadhi ya huduma hizo kuanza kutolewa katika hospitali za nchini humo. Mojawapo ya huduma hizo za kibingwa ikiwa ni ile ya kupandikiza figo ambayo sasa imeanza kufanyika kwa kutumia madaktari wa Kitanzania. Mwanahabari wetu Idi Uwesu yuko tayari kutuarifu.
Ilianza hospitali ya taifa ya Muhimbili na sasa ni katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Sasa huduma za kibingwa za upandikizaji wa figo zinatolewa hapa. Kusogea kwa huduma hizi katika maeneo mengine tofauti na jiji la Dar es Salaam ni hatua inayotia matumaini zaidi, kazi hii ikifanywa na madaktari wa Kitanzania.
Huu uzoefu unaendelea kutujenga na kutuimarisha zaidi, na sasa tumefika kwenye hatua ambayo tumefikia leo. Niendelee kusema tu kwamba sisi tunaendelea kuwa wazalendo kwa maana ya kuwahudumia Watanzania wenzetu kwa kujituma zaidi.
Utolewaji wa huduma za kibingwa umesaidia kupunguza mzigo wa gharama za matibabu nje ya nchi, ambapo kwa mujibu wa serikali ya Tanzania inaokoa takriban dola milioni 4.3 kwa mwaka, fedha ambazo zinawekezwa katika uimarishaji wa sekta ya afya.
Gharama tunayoitumia hapa kupandikiza wagonjwa takriban wagonjwa wanne ni sawasawa na gharama ya kupandikiza mgonjwa mmoja kama angeenda nje ya nchi, wanne au zaidi. Kwa maana hiyo gharama unayoitumia mgonjwa mmoja nje ya nchi, hususan India, ni sawasawa na kupandikiza wagonjwa wanne hadi watano.
Si tu Watanzania wanaonufaika na huduma kama hizi. Kabunda Mutombo ni raia wa Congo DR ambaye amepandikizwa figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Huyu ni raia wa 7 kutoka taifa hilo kupatiwa matibabu haya.
Niko vizuri, naendelea vizuri na maisha yangu naona kama itarudi kama hali ya kawaida. Kwa hiyo nashukuru kwanza wataalamu wetu, kazi waliofanya hapa ni kazi ngumu kabisa.
Zoezi likaenda vizuri kwa usimamizi wa madaktari ambao ni wazawa wa Tanzania. Kwa kweli nikaona maisha yangu yanarejea tena upya. Nawashukuru sana madaktari wa hapa.
Miongoni mwa huduma za kibingwa zinazopatikana Tanzania ni pamoja na upandikizaji wa figo, upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, upandikizaji wa vifaa vya kusikia kwa watoto pamoja na uchunguzi wa tiba za nyuklia. Katika mwaka wa fedha wa 2021-2022, serikali imetenga dola milioni 3.8 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kibingwa na ubingwa bobezi, ikiwa ni pamoja na vipandikizi kwa ajili ya kuunga mifupa iliyovunjika na ujenzi wa bunkers kwa ajili ya matibabu ya saratani. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na katika michezo, ligi ya Basketball Africa BAL inaendelea mjini Kigali ambapo hapo jana timu ya Zamalek iliibuka mshindi kwa pointi 97-64 dhidi ya GSP ya Algeria. Na mpisha Idi Ligongo kutuarifu zaidi hali ilivyokuwa huko.
Mchezaji wa Zamalek ya Misri Walter Hoje alianzisha siku njema ya mchezo siku ya Jumatatu alipofunga pointi 12 katika robo ya kwanza ya mchezo na kuiwezesha timu yake kushinda pointi 97-64 dhidi ya timu ya Algeria GSP mjini Kigali. Hoje alikuwa ni mchezaji pekee wa Zamalek aliyecheza kwa kujituma. Mustafa El Ekawi aliongoza timu yake kwa kuandikisha pointi 19 na kudaka mara 11, yani rebounds, huku Anas Mohamed akichangia pointi 13 na rebound 8 na Ahmed Abdulatif akifunga pointi 11 licha ya kutokea kwenye bench.
Bingwa wa zamani wa Afrika GSP kwa haraka ilianza kukabiliana na ukali wa Zamalek wakati ilipoongeza utawala wa mchezo hadi pointi 35. GSP ilicheza bila wafungaji wake bora Mohamed Harat na Abdullahi Hamdini walipambana na kufanikisha kufunga pointi 6 bila majibu katika robo ya tatu, lakini Zamalek haikuwa na wasiwasi. Iliendelea na udhibiti wa mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. GSP iliongozwa na mchezaji wa kimataifa Sadiq Tauti ambaye alimaliza akiwa na pointi 20. Hichem Benayed Sharif alifunga pointi 10 na Mourane Boukaid aliongeza pointi 11 kwa mabingwa hao mara tano wa Algeria. Utawala wa Zamalek ulidhihirika kwa wachezaji wake wote 12 kucheza kwa angalau dakika 6 za mchezo.
Naam, barabara kabisa, na tunakamilisha matangazo yetu kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Mechi zitaendelea hapo kesho, na kama kawaida Idi Ligongo atakuwa akituletea kila kinachoendelea mjini Kigali kuhusu mashindano haya ya kihistoria ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika. Ripoti hii ni kwa hisani ya ligi ya Basketball Africa. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, ulikuwa na mimi Mary Mgawe, na lakini pia ningependa tu nikuarifu kidogo, kukumbusha kwamba miongoni mwa habari ambazo tumekuwa nazo siku ya leo ni kuhusu leo katika afya, ni Tanzania imefanikiwa kupandikiza figo kupitia hospitali ya Benjamin Mkapa kule Dodoma. Lakini vile vile waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kuna kazi kubwa inayohitajika ili kuweza kurejesha hali ya kuaminiana katika pande zinazohasimiana kule kwenye mzozo nchini Israel. Basi tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, kule utakutana na habari nyingine nyingi. Panapo majaliwa, tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukrani sana kwa nasi siku ya leo.
Wiki hii nzima kwenye Duniani Leo tukishirikiana na BAL tunakuletea michuano ya basketball barani Afrika, BAL. Usikose. Yeah.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.